Na hapo hapo jana tumemuona msanii wa kike kutoka kwenye nini wanasema nini? Bongo Movie wanahitaji wale. Kiwanda cha Bongo Movie.
Kiwanda cha Bongo Movie.
Kiwanda cha filamu.
Irene Uwoya. Irene Uwoya bwana kachukuliwa jumla.
Kwanza kaolewa kweli, maana tumeona
Mimi nawaambia kachukuliwa jumla. Nawaambia ukweli.
Tunarudigi hapa hapa.
Sitarudi hapa hapa Dida.
Kaolewa na nani?
Watu wengi wanauliza Irene Uwoya pesa anapata wapi? Mpaka leo hii hamjafahamu Irene Uwoya pesa anapata wapi. Irene Uwoya pesa anapewa na huyo aliyemuoa.
Kwa kaolewaje? Mbona bwana harusi hatujamuona?
Bwana harusi tutakuja kumuona Mlimani City mwezi wa 7.
Juma kweli jamani, huu mwezi.
Mimi nakwambia, unajua kwa sababu ile ilikuwa ni ndoa, yule bwana ni anamke na sio Mtanzania. Umeelewa vizuri? Sio Mtanzania na ni kiongozi mkubwa huko kwao. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Irene Uwoya anafanya vitu vyake kwa siri sana, akachukua baadhi ya ndugu.
Kwa hiyo atakayekuja kumuolea Irene Uwoya huku mtu mwingine.
Sasa hapo huko sasa huko anakuja kuoa mwenyewe.
He!
Majukumu ya kazi yamembana.
Juma, tutarudi hapa.
Ndio nakwambia.
Juma wewe ni ndugu yetu, sisi hatupendagi mambo ya
We tuambie tu.
Wala yani msitumie nguvu sana.
mapamba Juma.
Labda Dida, we unaamini Irene kaolewa?
Na Irene Uwoya yupo ameenda kijijini kwao sasa hivi. Kwa mila walipita Tanga kwenye harusi, sasa hivi wapo kijijini kwao. Kwao kwa mama yake wanamfanyia tambiko. Wanamfanyia tambiko.
Juma wewe ni ndugu yetu.
Sio maigizo, unajua Irene Uwoya sio mtu wa kiki kusema na akitaka kiki anaifanya kiki.
Sio tangazo la mashela lile.
Mashela ya nani sasa? Mashela ndio anakuaga vile Dida na wewe.
Kwa sababu sijui lakini.
Hivi Dida, ngoja kwanza Juma tulia kidogo.
Juma tutakuja tu hapa.
Dida, una chochote cha kuchangia juu ya hiyo ndoa?
Hapana, kwa kweli mimi nipo tu.
Au nipeni muda basi.
Wewe una uhakika?
Mimi ndo nimewaambia. Irene mimi si mshikaji wangu, wewe mwenyewe si mshikaji wako.
Ndio.
Nipeni muda. Mtakuja kuona ninachowaambia. Nitawaambia jamani, kadi zenu hizi hapa, tukutane Mlimani City, ni mwendo wa vyuti.
Kwani kaolewa kanisa gani?
Ndoa ya siri imefanyika.
Haijulikani sasa.
Ndoa ya siri. Mimi ndio nakwambia ndoa ya siri. Irene unajua sio mtu amekashavuka.
Ndoa ya siri sasa, mbona tumeona mashela?
Ana pesa. Pale zilishafanyika. Pale tayari. Husda, roho mbaya. Dida anaweza mtu anakuchekea kumbe hapendi mafanikio yako. Hiyo inawezekana ipo.
Hiyo naijua. Hiyo naijua, hiyo naijua.
Hata sisi Waislamu tuna, mimi hapa nilivyoaga, nilivyomuoa Mama Ikram, nilipitisha kwanza kimya kimya vya pembeni. Umeelewa vizuri? Siku nasema jamani, leo tunakuja kupeana mikono tu kusaini cheti. Ex wangu alikuja na alinyoshea kanzu. Sijui alitokea wapi.
Ex wako wewe?
Ex wangu mimi alikuja na kanzu yangu akaninyoshea. Niliambiwa, tulipewa taarifa. Sasa hivi ipo Hong Kong.
Kaja kwa heri au shari?
Sasa haya ningetangaza ndio ingekuwa siku ile ile yenyewe. Ex wangu alikuja na aliletwa na mtu wangu wa karibu kabisa. Kaja mpaka nyumbani kwa mjomba wangu Sinza na kanzu kanyosha.
Kumbe ma ex wanakujaga.
Machozi yanamtoka.
Ndio maana hujadumu. Hujadumu.
Hajadumu ndo maana.
Uko hudumu kwa vitu vingi.
Wewe kuja kunyosha kanzu ni husda hiyo.
Husda. Husda, roho mbaya na chuki, na chuki vimetuweka
Ndio.
Haya jamani, kwa mujibu wa Juma Lokole ni kwamba
pabaya. Wako mdomoni sitoki.
Irene Uwoya akaolewa.
Irene Uwoya, kwa mujibu wa nani?
Tumpe hongera zake jamani. Adumu. Maana unajua zile pesa
Dida, mpe hongera zake.
Tafuta husda na roho ya chuki ndugu yangu.
ukipewa siku ya uchumba, ukiingia kwenye ndoa unaweza usipate tena.
Udogodogo, husda na roho ya chuki imekuweka pabaya.
Dida, mpe hongera ya Juma nani Irene Uwoya.
Mimi simpe hongera mpaka nipate uhakika.
Dida si mgumu kutoa hongera mpaka vitu avione.
Yaani mpaka vitu nivione. Mimi Juma kaniambia tunatunza kumbukumbu kama kawaida.
Kama kawaida yetu.
Wala msipate shida. Wala msipate shida.
Tutarudi hapa hapa.
Haya, turudi tena kwenye Big Sunday siku ya jana.
Tutakuja kuliangazia. Yaani Ricardo anasema tutaliangazia.
Mtaliangazia, lipo kwenye mabano.
Tutaliangazia.
Bado lipo kwenye mabano. Sasa subirini
Hatari.
Kwa hiyo Dida tutafanyaje?
mtaliangalia.
Chota mihela.
Chota chota miela. Jamani miela yo. Wasafi FM miela.